Kristo.
Milele amina.
Miaka 21 na Radio Mwangaza.
Sisi ni ndimi za Mtakatifu Gaspari.
Miaka 21 na Radio Mwangaza.
Sisi ni ndimi za Mtakatifu Gaspari.
Hongereni sana kwa kumbukumbu hii ya miaka 21. Tujishangilie tena. Tarehe 24 Desemba 2002 kituo chetu cha Radio Mwangaza kilianzishwa, na hivi tarehe 24 Desemba 2023 tungepaswa kuadhimisha kumbukumbu yetu hiyo, na hiyo ndio ilikuwa siku yenyewe sahihi, lakini tulipeleka mbele kidogo. Lakini haikuwa bahati mbaya, pengine tulipeleka mbele tukiwa tumeusogelea mwaka kabisa, kimebaki siku moja na masaa kadhaa, walau tuunganishe shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu pamoja na kuumaliza mwaka. Tumesikia vema kabisa katika somo hili la Injili namna ambavyo tunafundishwa kushukuru. Tumesikia hawa wakoma 10 wanaponywa na baadaye wanaondoka, na wanapotoka mmoja anakumbuka fadhila ambazo ametendewa na Mwenyezi Mungu, anarudi kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani. Na Yesu anashangazwa na huyu aliyerudi kutoa shukrani, anauliza wale wengine kenda wa wapi? Isipokuwa tu huyu mgeni ambaye ni Msamaria anarudi kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani. Tunaweza tukajiuliza wale wengine 9 kwa nini hawakurudi kushukuru? Tunaweza tukawahukumu moja kwa moja kwamba hawa walikuwa hawana moyo wa shukrani. Lakini pengine tukitazama kwa jicho la karibu sana tutambua kwamba furaha ile ambayo iliwakomboa na ule ukoma ambao ulikuwa unawatesa. Tukumbuke kwamba ugonjwa wa ukoma ulikuwa unamtenga mtu na jamii, unamtenga na familia, anaonekana hafai, hana maana, asichangamane na watu wengine. Na hivi wao pengine kwa kuponywa na kupata ile furaha wakaona, sasa hii furaha tunafanyaje? Sasa tunaenda kuwaonesha na kuwakomesha wale ambao walikuwa wanatutenga, waone sasa na sisi tunarudi katika hali zetu. Wakasahau kwamba wanapaswa kurudi kwenda kurudisha shukrani. Na pengine ndio mtindo wetu wa maisha ya kila siku. Pale ambapo tumefanikiwa, tunaanza kuangalia pale kwenye mafanikio, hatutaki kurudi nyuma kufanya rejea kilichotufanya mpaka tufike pale tulipofanikiwa, tukakumbuka kurudisha fadhila. Tunaanzia pale kwenye mafanikio, hatukumbuki tena nyuma. Tukumbuke tunapofanya hivyo tunafunga neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Wapendwa, tukumbuke ya kwamba sisi tunaposhukuru tunafungua milango ya neema na baraka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia tukumbuke ya kwamba tunaposhukuru tunaomba ulinzi kwa Mwenyezi Mungu. Ni kama kusema tunasema, Mwenyezi Mungu, haya mafanikio ambayo wewe umetujalia si kwa nguvu zetu, tumefanikiwa kwa ajili yako. Kumbe endelea kutukamilishia ulinzi katika maisha yetu. Kumbe kurudi kumtolea Mungu shukrani, na hata tunapowatolea shukrani wenzetu, ndio kusema tunaomba ulinzi katika maisha yetu. Lakini pia kushukuru kwa kwenyewe, kushukuru tayari ni jambo la kiungwana. Na kushukuru, wapendwa, ni jambo la kimungu, ni tendo la kimungu. Kumbe sisi tunapaswa kushukuru. Lakini pia tunaposhukuru ni tunaonesha unyenyekevu wetu mbele za Mwenyezi Mungu ya kwamba sisi si kitu, kila tunachokifanya tunakutegemea wewe e Mungu. Haya mafanikio yetu ni wewe e Mungu ambaye umetufikisha hapa. Na ninyi uongozi wa Radio Mwangaza pamoja na wafanyakazi wa Radio Mwangaza mmelitambua hili ya kwamba miaka 21 si kwa nguvu zenu, si taasisi hii kwamba ilisimamiwa kwa akili zenu, kwa uwezo wenu, bali ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na hivi leo mmeamua kuomba adhimisho hili la misa kumrudishia Mwenyezi Mungu sifa. Hivyo ndivyo ambavyo inatupasa. Lakini leo tunapomshukuru Mwenyezi Mungu, tunawashukuru na waasisi wa kituo hiki cha redio.
Ambao walifikiri wakiongozwa na Roho Mtakatifu waanzishe taasisi hii, kituo hiki cha redio, ikiwa lengo msingi, shabaha yake ni kuinjilisha kwa kituo hiki, ili basi hii habari ya Mwenyezi Mungu, upendo wa damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo uweze kuwafikia watu wengi. Hapana shaka hawa waasisi wakati wanaanzisha taasisi hii, si kana kwamba walilala na kuota, walirudi kwenye misingi ya mwanzilishi wao, mwanzilishi wetu Mtakatifu Gaspari, ambaye alisema, ningependa kuwa na ndimi elfu ili niweze kutangaza upendo wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe na sisi kwa kufanya kazi, uongozi wetu pamoja na ninyi mmekuwa sehemu ya hizo ndimi elfu ambazo Gaspari alitamani ziwepo, ili huo upendo, ili injili ya Kristo iweze kumfikia kila mmoja wetu. Na ndio maana tukaja na kauli mbiu ya kwamba miaka 21 na Radio Mwangaza, sisi ni ndimi za Mtakatifu Gaspari, na kila mmoja wetu kama sisi wafanyakazi wa Radio Mwangaza ni lazima ajisikie kwamba yeye ni ulimi wa Mtakatifu Gaspari wa kutangaza hiyo habari njema kwa watu wote, kutangaza upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa watu wote. Gaspari alikuwa na hamu na shauku hiyo ya kuwa na ndimi elfu, akitaka kuwafikia watu wote ambao wamekata tamaa ya maisha. Pengine kulingana na mazingira ya wakati ule, watu wakati ule wamekata tamaa kulingana na mazingira yao. Sasa hawaoni tumaini katika maisha yao ya kila siku, lakini hata katika maisha ya kiroho. Wamisionari wanapoanzisha taasisi hii, kituo hiki cha redio, na ninyi wafanyakazi mnapofanya kazi hii, mnakuwa sehemu ya kufikisha hayo matumaini kwa watu, kuwakomboa kimwili na kiroho kupitia sauti zenu, kupitia chombo hiki. Swali linakuja, je, mimi ninapofanya kazi kama mfanyakazi, ninafahamu huo wajibu wangu? Ninautekeleza wajibu wangu kwa weledi wote, kwa taaluma yangu yote niliyo nayo? Ama ninaifanya kazi ile basi ninaifanya nina manunguniko fulani hivi? Tusifanye hivyo kama sisi wafanyakazi ambao tumepewa dhamana ya uinjilishaji. Unajua ninyi hadhi yenu ni kubwa, Ninyi mnapotangaza injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, tofauti na mimi ninapowatangazia ninyi, sasa hivi mpo watu 30, sio watu 10, sio watu 15. Lakini wewe unaposimama pale redioni na unapotoa sauti yako na kupeleka hilo neno, linawafikia watu wengi kwa mara moja, na watu wengi wanaokoka. Na kwa kipaji chako hicho, utakapofika mbinguni na Mungu atakapokuuliza namna ambavyo umekitumia, na kama umekitumia vema, kwa hakika ndipo utapata mshahara wako na kustahilishwa vizuri mbele ya kiti cha Mwenyezi Mungu. Kumbe kila mfanyakazi wa kituo hiki cha Radio Mwangaza kwanza kabisa ajisikie fahari na ajisikie kwamba anafanya kazi ya Mungu na asitoke katika misingi ambayo waanzilishi wa kituo hiki walilenga, uinjilishaji kwa njia ya kituo hiki cha redio. Kumbe mtu anapokwenda kazini ajisikie fahari na aifanye ile kazi kwa weledi wote. Sijui kaenda tu pale umebeba malalamiko afu kama yule mtangazaji ambaye aliingia kwenye kipindi akasema, kwa sababu sasa ulikuwa ni muda wa tangazo, ule muda wa tangazo, kwa sababu sasa ana manunguniko, yaani amesahau hata kazi yake, tangazo limeisha na kusema kazi yenyewe nafanya kwa sababu ya dhiki tu, akasahau kwamba yuko live na akasikika hivyo. Huyu inaonekana hapendi kazi yake. Tuipende hiyo kazi yetu kwa sababu tunafanya uinjilishaji na tunapata neema na baraka kwa Mwenyezi Mungu. Tujisikie kwamba mimi ni ulimi wa Mtakatifu Gaspari wa kuwafikishia matumaini wale waliokata tamaa, lakini pia nijisikie kwamba mimi ni sehemu ya mtu ambaye ninapaswa kuufikia ulimwengu, kuwafikishia elimu yoyote ile ambayo mimi nimeipata, lakini elimu ambayo pengine mimi kwa taaluma yangu ninaifahamu, niwafikishie watu hawa ili niweze kumkomboa katika nyanja zote. Kumbe tuifanye kazi hiyo kwa moyo. Sina shaka pengine na uongozi ambao na wenyewe siku baada ya siku unaendelea kutuwezesha, lakini kwa kusema hivyo haimaanishi kwamba unasema basi na uongozi ukae mbali na ninyi mkae mbali. Basi ili tuweze kuifanya kazi hii kwa pamoja, ni lazima tuifanye kwa upendo na ushirikiano baina yetu sisi, uongozi pamoja na ninyi wafanyakazi. Tuifurahie hiyo kazi ya Mungu ili iweze kuleta Matunda mazuri na Mwenyezi Mungu basi ili aweze kweli kutupatia mshahara ulio mnono baada ya kumaliza kazi hii ambayo tumepewa hapa duniani. Kristo Miaka 21 na Radio Mwangaza.
Tumaini letu. Sisi ni ndimi za Mtakatifu Gaspari.